Karibu tena. Ni furaha ya kila mzazi kushuhudia mwanaye akifaulu sio tu kwenye mitihani ya shule bali pia katika ndoto zake za ushindi. Juma hili tumeshuhudia wengi wa wazazi, wanafunzi na walimu wakisherehekea matokeo walioyapata kwenye mtihani wa KCSE wa mwaka 2020. Lakini je, umejiuliza safari ya baadhi ya wanafunzi hao waliorekodi matokeo bora ilikuwaje? Katika pilikapilika zangu za kukutayarishia Dira, basi niliweza kufanya mahojiano na watahiniwa wawili Jackson Mugo na Kipkoech Kiprotich waliopata alama za A na A hasi mtawalia, ili angalau kubaini safari yao ya masomo katika shule ya upili ilikuwaje.
Yes.
Jackson Mugo Waithaka, mvulana mwenye umri wa miaka 18, ni baadhi tu ya zaidi ya watahiniwa 700,000 waliofanya mtihani wa KCSE mwaka 2020 na kupata matokeo yao Jumatatu ya Mei 10.
Kuna time inafika unaona uwezi, but you seek for the grace of God, mtafuta, and truly alinisaidia.
Jackson alisomea shule ya wavulana ya Maranda iliyoko kaunti ya Siaya na kupata gredi ya A, alama anayosema mamake Joyce Wangui kuwa haikumgutusha sana, kwani bidii yake ya mchwa ilianza akiwa katika shule ya msingi.
Safari ya masomo siwezi sema imekuwa smooth sana, imekuwa na challenges zake, some rumbles, but through the grace of God nimeweza kuovercome and I was able to get an A of 81 points.
Kwa masomo yake amekuwa bright boy na tulifurahia matokeo yake venye ilitokea, na tunashukuru Mungu kwa sababu amepitia mapito magumu kwa hiyo 4 years. COVID-19 venye ilikuja, alikuwa na hard time kwa sababu hatuna pesa ya kuingia kwa mtandao kwa masomo, lakini alikuwa anajifungia, anasoma, ana create his own time.
Lakini safari yake ya skuli ilikuwaje? Msukumo wa kutaka kuwa daktari anayeshughulikia masuala ya dawa unasababishwa na nini?
Jackson anataka kuwa pharmacy, na hiyo kulingana na mfuko yangu mi siwezi kwa sahi. Na unaona ni bright boy, ameona hiyo kitu inamfuata. Alikuwa anataka medicine, akaniambia medicine mom itakuwa so expensive, acha nibadilishe niweke pharmacy. Kamwambia Mungu na yeye achangi watu wake, labda kutakuwa na mtu tu atasikia kilio chako akuje akusomeshe mahali unataka.
Kifo cha babake mzazi aliyeaga dunia mwaka 2018, kipindi ambapo Jackson alikuwa katika kidato cha pili, ndicho kilichomfanya kuwa na ndoto ya kutaka kuwa daktari, kwani babake aliaga dunia katika hali isiyoeleweka baada ya kuiambia familia yake kuwa alikuwa haisi vizuri. Hili likishuhudiwa muda mfupi tu baada ya babake kutoka safarini alikokuwa ameenda Siaya ili kumtembelea mwanawe katika shule ya Maranda.
Ningependa kusomea medicine as deal na branch ya pharmacy. Oh, the driving factor ilikuja nikiwa form 2 ambapo dad alipass after visiting, alikuja visiting, then mimi kurudi home na kuja naambiwa hayuko tena. So nikataka kujua sana sana nini ilimfanya. Ningetaka kujua hata saa hii bado what was the cause of this his sudden death. So hapo ndo ningependa kuspecialize na nipende kusaidia wengine, maybe wengine wasisuffer from this. It was so traumatizing.
Na mtoto mwenye hakupata grade ya juu kama Jackson wangu asikufe moyo.
Joyce Wangui anasema kuwa Jackson ambaye ana ndugu zake wanne kwa sasa ndiye humsaidia kuitafutia familia yake riziki kwa kushughulika na vibarua hapa na pale, kwani tangu kifo cha babake hali imekuwa si hali, korona ikizidisha maji unga.
Imekuwa hard time, imekuwa ngumu kwa sababu babake akienda aliniacha na mtoto wa miezi 2. So sikuweza kutoka nje kwenda kuhasu kwa sababu ni alikuwa breadwinner by then. Sasa kwa hiyo wakati imekuwa mimi kuhasu na those 5 kids, na imekuwa wakati mgumu, na yeye Jackson hakuni let down. Akiwa na free time ya shule, unampata anajishughulisha na vibarua, anakuja ananiambia mom, nime earn this much, tutafanya nini nayo? Lakini kwa sahi sasa my last born amegrow. Sasa sahi najishughulisha, natoka nje, naenda vibarua, narudi na waprovidea.
Lakini hali ni tofauti sana kwa Kipkoech Kiprotich aliyesomea katika shule ya Strathmore katika kaunti ya Nairobi. Safari ya skuli kwa mvulana huyu aliyepata gredi ya A hasi haikuwa na panda shuka, na alijaribu awezavyo ili kuwapa wazazi wake sababu ya kutabasamu.
Ningependa kufanya mambo kuhusu tarakilishi na mambo ya hayo ndani ya, kwa sababu nahisi kwamba hapo ndipo mahali ambapo Mungu ameniwekea na hapo ndipo nitakapoweza kufanya zaidi.
Japo ana ndoto ya kuwa gwiji wa masuala ya teknolojia, Kissinger Kiprotich, babake mzazi, anasema japo anaheshimu ndoto ya mwanaye, ingekuwa vema ikiwa angetupia macho masuala ya udaktari.
I didn't have a name. And the beauty about being with Elisha is he has allowed us, it's our firstborn. So we're also learning as parents to grow in those seasons. So as he's moving into a new season, we're also moving as parents. So I'd love to be part of his season, but if the opportunity comes up, yes, I'm sure he can do a good job. For me, I would have loved him to do maybe something like medicine or do engineering, some of the really high professions as we thought when we were growing up. But as a parent, I think yes, I have to allow him to do what he would like to do, because it is his passion, it is what his strength is. And yes, I don't want him to do what I've had people do, to do medicine for me, and then after that he says, okay, Dad, I'm done with medicine, now I can do what I want to do. So let him do what he wants to do right now.
Yote 9 la 10. Wakati akitangaza matokeo ya KCSE, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alisema kuwa wanafunzi wote 747,161 waliotahiniwa mwaka 2020 watapata nafasi katika vyuo vikuu kwa wale waliofanikiwa alama za vyuo, huku waliosalia wakipata nafasi katika taasisi za kiufundi ili kuendeleza ndoto zao kupitia taaluma mbalimbali. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.